Wamekesha toka asubuhi saa 12 baada ya kusikia unakuja ndio umeunganisha, ndio maana wamepata watu 9. Hilo la kwanza. La pili, meneja amesema, mkandarasi amesema hapa kuna vitongoji viwili. Sio kweli, kijiji kina vitongoji 8. Sawa, ila transformer ndio ziko 2. Kitongoji ambacho amesema mheshimiwa diwani ambacho hakijaunganishwa umeme kiko pale mbele. Yaani kitongoji kiko barabarani na kina wateja ambao kimsingi wangeweza kuunganisha, wangeweza kupata hata wateja 20. Hata ukitaka uwapate leo unaweza kuwapata kwa kuwakusanya na watalipa hata leo leo.
Baada ya naibu waziri wa nishati Subira Mgalu kupata malalamiko ya kusuasua kwa maendeleo ya ujenzi wa mradi wa umeme vijijini REA wilayani Gairo mkoani Morogoro, amewaagiza viongozi wa TANESCO mkoani Morogoro na REA kuhakikisha wanamsimamia mkandarasi ili amalize kazi hiyo kwa wakati.
Hatutaongeza muda wa kukamilisha hii miradi. Kwa hiyo wakamilishe kama tulivyokubaliana tarehe 30 mwezi wa 6 2020. Na si kukamilisha kwa ujenzi wa HT au LV, ni kuwaunganisha wateja, na kwamba waendelee kuhusisha viongozi wa serikali za mitaa wa maeneo hayo, na kwamba wananchi waendelee kulipia 27,000 kama utaratibu ulivyo unavyotaka, na TANESCO iendelee kutoa control number bila urasimu wowote, na waunganishe wateja pale ambapo transformer imewekwa na imeshawashwa.
Agizo hilo limetolewa na naibu waziri wa nishati Subira Mgalu baada ya kujionea maendeleo ya ujenzi wa mradi katika wilaya ya Gairo na Mvomero mkoani Morogoro na kumwagiza mkandarasi wa kampuni ya State Grid kuhakikisha anafanya kazi kila iwezekanavyo kumaliza miradi hiyo na kuwavutia wananchi umeme ndani ya muda uliokusudiwa.
Kwamba mkandarasi tumempa muda, kuna wiki amepewa kukamilisha, kuna maeneo ambayo hajafikisha kabisa nguzo. Hakuna maeneo ambayo tunaweza kusema hayafikiki katika nchi yetu. Tulipotoa miradi hii maeneo yanafanana. Kwa hiyo wakandarasi waache visingizio vya mvua, sijui ugonjwa wa corona, kwa sababu walikuwa na muda mwingi wa kutathmini kwamba tuanze maeneo haya magumu alafu tumalizie haya maeneo ya barabarani. Kupanga ni kuchagua. Wamechagua maeneo ambayo wameona kama ni mepesi. Sasa yale wanayosema wanayo nao ni magumu, sisi kwetu ni mepesi kwa sababu Watanzania ndio walimpa kura Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na lazima wapate umeme kwa mwaka huu wa fedha kama ambavyo tumekusudia.
Aidha, Mgalu amesema kuwa mkandarasi asishindwe kumaliza kazi kwa wakati kwa sababu ya kusingizia mvua au ugonjwa wa korona, huku mkandarasi akikiri kupokea maagizo ya wizara na kumaliza mradi ndani ya muda uliopangwa licha ya mradi kusuasua.
Kiufupi, tumepokea maelekezo yote ambayo ametupatia. Pale ambapo nguvu zilikuwa zimepungua au tulikuwa tujaweka nguvu za kutosha, basi tutajitahidi, tutaongeza na tutatekeleza yale yote ambayo ametuelekeza. Kwa hiyo ni ahidi deadline ambazo tumewekeana, tutajitahidi sisi kama kampuni tuzitimize ili tuweze kukamilisha mradi huu kwa wakati ambao umepangwa.
Shukran kwa kufuatilia habari zetu mbalimbali. Jina langu ni Yusuf Kayanda. Usahau kusubscribe, like na kucomment. Kwa heri.